Habari ya muda huu, mambo vipi Tanzania, East Africa kwa ujumla? Tunasema leo ni nchi pamoja na East Africa yote inasimama kwa jambo kubwa moja tu hapa Tanzania, ambao tunasema ni fainali ya mkondo wa pili la kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club SC wao ndio wenyeji leo pale Amani Zanzibar, wakiwakaribisha RS Berkane kutokea nchini Morocco, ambao fainali ya kwanza ilifanyikia nchini Morocco, na leo tunasema Operation Zanzibar hii tunabeba. Ya kwanza ilikuwa Mission RS Berkane, hii tunabeba. Kwa hiyo haikuwa bahati kule, lakini leo tunasema tunaungana wote kwa pamoja, hii tunabeba. Karibu sana Shabiki Social, uko nami Irene Lawrence Saule, Shabiki Social namba 1. Na siko peke yangu, nipo na Shabiki Social namba 2 Abu Yusuf.
Hmm? Unakumbuka tulipoishia wana Simba kidedea.
Tulishia wana Simba kidedea, yo kidede, Shabiki Social kidedea, wana Simba kidedea, Tanzania kidedea.
Oh, kidedea. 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 Mambo yawe ya Shabiki Social.
Tulishia hapo. Kwa tunaanzia hapo.
Yeah.
Tusiende mbali sana, tuwakumbushe tu wadau sifa kuu ya kuwa Shabiki Social.
Bwana Shabiki Social, nikiwa kama Shabiki Social namba 2 Abu Yusuf, nikwambie tu kwamba Shabiki Social, ili uwe Shabiki Social basi uwe shabiki kwanza. Unaambiwa uwe shabiki, lakini jambo la pili uwe mwanajamii, lakini la tatu uwe mzalendo. Na ndio kubwa zaidi la uzalendo.
Yes.
Kwa na sisi ndio tuko hapa kwa ajili ya hilo swala la uzalendo pia. Usio kasema jamaa vipi? Jamani, Shabiki Social ni kipindi cha uzalendo kinatukumbusha kwamba sisi kama Watanzania basi tuko kwenye majambo kama haya ya kimataifa, tuna jukumu la kulifanya, na jukumu lenyewe ni kuhakikisha kwamba tunazisupport timu zetu, kuhakikisha kwamba zinaondoka na ushindi katika kile ambacho wanakiendea ama wanatarajia kukifanya, na ndio dhumuni kubwa la Shabiki Social kuwa hapa.
Yes.
Sisi ni mashabiki tu.
Social.
Kidedea.
Sisi hatuna baya wala hatuna hiana.
Kidedea.
Sisi ni mashabiki na wewe pia hapo nyumbani ni Shabiki Social pia. Unaweza pia ukajigia namba kama mpo 4, jigie namba 1, 2, 3, 4.
Yeah.
Kama nyumbani mpo 6, jipe namba 1 mpaka namba 6.
Kabisa.
Lakini mwisho wa siku uzalendo kwanza.
Ndio jambo la msingi.
Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka 1993, haikuwa bahati kwa upande wa Simba pale uwanja wa mwaka huo ambapo wanasema rais wa pili hayati Dr. Ali Hussein Mwinyi, haikuwa bahati kombe kulipata, lakini leo tena historia imekwenda kujiandika kwa ambaye ni mtoto wake rais wa 8 Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Yeye yuko pale akikwenda kushuhudia saa 10 kamili kwenda kushuhudia fainali ya mkondo wa pili. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana, ni historia nzuri sana kwanza kufika tu kombe nchini Tanzania, na pia tunasema kwamba wote tu wazalendo kwa siku hii ya leo kuungana na Simba Sports Club kuwapa matumaini. Na sisi tuko hapa kupa burudani, kupunguza zile pressure zote ili hii kombe tunalibeba linabaki hapa.
Pressure inatoka wapi sasa? Pressure inatoka wapi tena? Huko nyumbani.
Hakuna pressure. Tuko mashabiki social hapa.
Tuko nyumbani.
Tupo nyumbani.
Ilikuwa 1993 tumezungumza fainali ya kwanza ya michuano ya kimataifa hii kwa ngazi ya vilabu ikifanyika Tanzania, na kwa ngazi hiyo hiyo ya klabu inaenda kufanyika kwa mara nyingine, na hii ni mara ya pili kwa maana ya upande wa Simba, lakini pia Young Africans tayari washafanya hivyo kwa misimu miwili iliyopita.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwa upande wa Simba nao ni mara ya pili kwa fainali kubwa hizi, lakini ni mara ya kwanza kwa kombe hili la shirikisho barani Afrika.
Kabisa. Sawa. Abu, twende sasa tuone kujua kipi ambacho tumewaandalia mashabiki social leo. Ila jambo kubwa kabisa tungeanza na rais mwenyewe mwenye dhamana kubwa mchezo huu pale Zanzibar, ambaye ndio Hussein Ali Hassan Mwinyi, ana kipi cha kutuambia?
Yes. Kabisa. Tumwangalie jana alikutana na benchi la ufundi klabu ya Simba, lakini kabla hatujamwangalia basi tuangalie hiki ambacho kutoka ukurasa wa CAF ambao ni kombe lenyewe ambalo limetambulishwa bana, mwari mpya ndio huyu hapa.
Mwali kidedea mwenyewe ndo huyo hapo.
Ni kombe ambalo lina muonekano tofauti na ule ambao umezoeleka, kwa maana ni kombe la shirikisho barani Afrika, lipo katika mjengo tofauti.
Yes.
Nikuonyesha picha ya zamani utaona huku kwa kuna nakshi, huku kuna nakshi pia, kwa zimebadilishwa, imewekwa nakshi nyingine, kuna silver silver huko hapa, lakini pia juu mikono imebadilika ile ya kushika.
Nakshi, yes. Kuna Utanzania kwa mbali pale. Unajua kombe tayari la kwetu, ujue hilo.
Kuna yaani Uafrika unauona kwenye hili kombe.
Yaani kombe la kwetu tayari. Lipo nyumbani.
Na kama ambavyo unaona pale baadhi ya mashabiki wenyewe wakijitokeza wakwambia kwamba kombe jipya na bingwa mpya, bila shaka huyu ni Mtanzania. Lakini Neli Shivo anasema kwamba Simba itakuwa timu ya kwanza kushinda ili kombe jipya la shirikisho. Lakini Dickson anasema kwamba Simba Barcelona sawa, hatuna sawa.
Chelsea fan. Sawa. Ndio, yaani ndo lako Shabiki Social.
Ndio shabiki social mwenyewe Dickson, yeye ni shabiki wa Barcelona, Chelsea, lakini pia Simba. Asante. Montana anasema kwamba Mungu tenda miujiza Simba Tubebe, weka like nyingi kwake hapo.
Amen.
Ali Laiza anasema kwamba new trophy, new champions Simba, naombeni like za kutosha.
Simba SC. Like za kutosha.
Sawa, bila shaka atakuwa amezipata.
Asante.
Mashobe Junior anasema kwamba God bless Simba, let us be the first to hold the new Anvil Trophy.
Team to hold Anvil Trophy.
Akisema kwamba Simba Sports Club basi tuwe wa kwanza kulifungua hilo kombe lenyewe ama kulishika hilo kombe lenyewe ambao limefunguliwa leo kwa mara ya kwanza huko Zanzibar, ndio limetambulishwa kombe hilo, muonekano tofauti kabisa.
Kwa kwanza. Yes. Lakini pia
Tutakuja kuangalia video yake baadaye.
kabla ya kuliomba kulifungua kwa mara ya kwanza, pia tumepata bahati ya kulishuhudia pia kwa mara ya kwanza.
Yeah, kabisa.
Kwa kuliona tu kombe tayari ni ushindi.
Tayari ni historia kwa upande wao huo Simba Sports Club.
Aha. Yes.
Ni jambo la kujivunia.
Tuendelee.
Shabiki social wa Simba, jipigie makofi popote ulipo, unaenda kupambania kombe hili likiwa jipya kabisa kwa mara ya kwanza.
Sawa. Jipya kabisa. Kipi kingine ambacho kipo tukamsikia sasa rais?
Sawa, hiki ndicho ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa kutoka kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi, ile Baraza la Mapinduzi, alikutana na wanasimba na akazungumza nao hapo jana. Tumsikilize, na moja kati ya ahadi ambazo zimeahidiwa ni ile shilingi milioni 200 endapo akibeba kombe hilo.
Asante. Haya.
Mimi kama kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nimeona basi na mimi niunge mkono walau kwa kidogo. Kwa hivyo tumeanza kwa kuchukua gharama za uwanja, lakini vile vile nimeona niwashirikishe rafiki zangu ili kesho tukipata ushindi basi tuweze kutoa japo kizawadi kidogo. Kwa hivyo nimezungumza na rafiki zangu, tumekubaliana kwamba ushindi ukipatikana basi tutoe dola 100,000 kwa wachezaji. Kwa hiyo ndugu naibu waziri na viongozi wote, nakushukuruni sana kwa kunipa heshima hii ya kuja kuzungumza na wachezaji pamoja na makocha pamoja na viongozi wote. Letu ni moja, na tumuombe Mwenyezi Mungu katika hili, kama alivyosema mwenyekiti hapa, kuna mwaka ule na mimi naukumbuka vizuri mzee wangu Mungu amrehemu alikuwa pale uwanjani. Hatukupata mafanikio. Safari hii Mungu atusaidie tupate mafanikio.
Na huyu alikuwa ni rais wa 8 kwa Zanzibar ambaye ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Unaweza kuona akatoa ahadi ni milioni 200. Yani wakishinda Simba, Tanzania ikishinda ni milioni 200 wameahidiwa. Kwa hiyo unaweza uka imagine itakuwa ni mchezo wa vuta ni kuvuta aina gani. Na pia alisisitiza kwamba baba yake hakuwa na bahati kupata ile kombe ambaye ni hayati Dr. Ali Hussein Mwinyi, lakini leo nafikiri dua zote zipo kwa hayati Dr. Ali Hussein Mwinyi pamoja na Simba Tanzania kwa ujumla, wana Zanzibar wote. Hii kombe tunalibeba abu.
Tunabeba.
Tunabeba.
Ndio jambo la msingi na ndio jambo ambalo wanalikumbusha mara kwa mara Simba katika kampeni hii kuhakikisha kwamba kombe hili linabaki hapa nyumbani.
Tunabeba.
Sasa tukitoka hapo kwa Rais Mwinyi, tuangalie pia waziri wa fedha Mwigulu Nchemba ambaye naye alikuwa na jambo la kuzungumza.
Yes, Mwigulu Nchemba.
Tunajua kwamba huu ni shabiki kindakindaki kabisa wa Young Africans, lakini amevua gamba hilo na amesimama basi kama mzalendo wa mashabiki social akiwa huko akizungumza na wananchi.
Lakini subiri kwanza. Lakini kwanza tusubiri kwanza kidogo hapo tutaenda.
Naam.
Ujue la huyo ndo mwenye dhamana ya pesa yenyewe.
Yes.
Ile milioni 200 iliyoahidiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo twende sasa kwenda kuendelea, baada hapo tutarudi kuja kumsikia waziri wa fedha.
Sawa.
Naam, ni kuhakikishie tu na wote hapo studio niwahakikishie kwamba Zanzibar imetulia na Zanzibar kilicho tuleta ndicho ambacho kinakwenda kufanyika muda mchache ujao hapa katika uwanja wa New Amaan Complex, na amani imetawala kama lilivyo jina la uwanja wenyewe, na kilichofanya amani itawale ni kwa sababu jambo linalokwenda kufanyika la mnyama Simba dhidi ya RS Berkane ni majira ya saa 10 jioni, na utaratibu wote umewekwa sawa kuhakikisha kwamba.
Yes, bado picha ya kwanza kumradhi kwa hilo, lakini huyo alikuwa ni Ruacha Ningoda. Shabiki huyu namba ngapi kwanza?
Yeah, yuko amani hapo. Tutampangia namba.
Tutampa namba baadaye.
Yeah, tutampa namba. Yuko amani hapo nje.
Bado tutakuwa tuko naye sana kwa siku hii ya leo, kwa hiyo mashabiki wala msihofie. Lakini sasa tuende kwa waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, naye tutuambia kipi ameweza kuongea na wanasimba wenyewe, na hii ni ujumbe ama ni taarifa kwa wadau wote wa mpira wa soka Tanzania.
Naam. Wa soka. Sawa sawa.
Jana huyu Tuiombee Simba leo inashinda. Tuwaombee Simba. Hata Simba wakishinda kombe likaja hapa. Simba wakishinda kombe likaja hapa, hawawezi kuliacha nje ya nchi, itakuwepo tu Tanzania huko. Hata wakiweka makao makuu yao, lakini ndo litakuwa Tanzania. Hata wakiweka makao makuu yao, hata sisi wengine wa vilabu vingine tusipoenda kulifika mle makao makuu yao, lakini ndo hivyo litakuwa Tanzania. Kwa hiyo tuwaombee tu, tuwaombee washinde. Alafu kombe likishatengeneza njia ya kuja kuja hivi, hata siku nyingine na klabu zingine zitachukua. Tusifanye ile ya kwamba kwa kuwa sisi tutajirika wote, basi wote tuwe maskini. Kwamba tuna furaha tu kama miongoni mwetu hakuna tajiri. Waombee washinde.
Yes, huyo ni waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba anakuambia yeye anaombea Simba washinde, lakini ni shabiki ndakindaki wa Yanga. Sasa kama yeye amekuwa mzalendo, amekuwa shabiki wa kwanza social kwa leo kusema kwamba anaombea Simba, sisi ni wakina nani ama wewe ni nani?
Kuna pointi tupinge tukatae.
Kwa hiyo nafikiri tu jambo la muhimu ni kuwa mzalendo siku ya leo. Tuwe tu wazalendo.
Kuna pointi ya msingi ameizungumza waziri kuhusiana na namna mazoea yakijengwa. Yaani anasema kwamba unajua ikizoeleka kwamba timu za Tanzania zinaingia fainali zinashinda, kuna namna na timu nyingine nazo zitapata hiyo hiyo hamasa.
Zinashinda. Tutapata yes.
Kwa hiyo tutengeneze haya mazoea kwanza ya kuingia fainali na kushinda.
Na kama likishaingia basi itabaki humu humu Tanzania.
Alafu hao wengine watafuata tu. Yaani pointi ya msingi sana hii ni pointi ya maana kabisa.
Kwa hiyo jua ni mzuri kwanza jenga njia wengine wapite waweze kulitumia vizuri.
Kabisa.
Sawa, SHABIKI Sosho namba 2 ya Butu, tuambie sasa tumeongelea sana kombe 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 kombe.
Sawa.
Tukamuone mwali mwenyewe akiwa.
Tuliangalia namna ambavyo lilitambulishwa kombe lenyewe, namna ambavyo liliitwa.
Yes.
Tutakuja kuliangalia hapa. Ni mwari mpya kabisa na ndio ambalo alikuwa analizungumza pia hata Waziri Mwigulu Nchemba, namna ambavyo lilivyo. Hebu tuangalie kwanza ilivyo.
USM Alger have become the first Algerian side to win the CAF Confederation Cup. With the winning spot kick for Berkane, they've won the Confederation Cup again.
Mambo hayo.
Hey, huyo ndo mwali kidedea kidedea, wana Simba kidedea, SHABIKI Sosho kidedea, wa Tanzania kidedea. Mwisho wa siku tunasema Operation Zanzibar, na hii tunabeba leo saa 10 kamili, wala usiondoke. Ni Azam Sports 1, mtaarifu ndugu jamaa na marafiki, na hasa wale ambao hawajalipia visumbuzi vyao. Una masaa kama mawili bado hujachelewa, ni 28,000 tu. Saa 10 kamili unakwenda naye kuwa wa kwanza kushuhudia Simba akichukua kombe hili kwa hapa Tanzania.
Kabisa.
Tuendelee. Unajua leo tuna mambo mengi sana na muda ni mchache.
Muda mchache.
Siku ni ndefu leo. Yaani yeye mara pap kombe tunalo hili hapa.
Alafu muda mchache. Ulikuwa unazungumza kwamba kuhusiana na watu ambao wamelipia na ambao hawajalipia. Basi mimi nikukumbushe tu kwamba kuna mwingine saizi pengine ana safari yake, atoke zake Dar es Salaam aende Dodoma, afa na wasiwasi mechi hizi saa 4 hapa katikati naweza nikaipata nikaikosa kupitia Azam TV Max.
Yes.
Basi ujue jambo lako limeisha kabisa, jiunge kupitia kiganja chako kwenye App Store ama Play Store, hapo unaweza kupata.
Yes, sawa. Ili aweze kutokupitwa na mchezo huo. Yes, ndugu yetu SHABIKI Sosho namba 3 rasmi, nampa namba yake namba 3 Walota Ngoda akiwa pale Amani Zanzibar, yupo tayari na yeye kutujuza kuna nini kule kinaendelea mpaka sasa hivi. Karibu Ngoda.
Naam, ni kuhakikishie tu na wote hapo studio niwahakikishie kwamba Zanzibar imetulia na Zanzibar kilicho Tuleta ndicho ambacho kinakwenda kufanyika muda mchache ujao hapa katika uwanja wa New Amaan Complex, na amani imetawala kama lilivyo jina la uwanja wenyewe, na kilichofanya amani itawale ni kwa sababu jambo linalokwenda kufanyika la mnyama Simba dhidi ya RS Berkane ni majira ya saa 10 jioni, na utaratibu wote umewekwa sawa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyo pangwa na wenye jambo lao wenyewe, wenye nchi wako hapa kwa maana ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakisubiri tu kuingia zao kwenye uwanja wa Amaan kwa ajili ya kwenda kushuhudia burudani hii, lakini si kushuhudia peke yake, bali pia kuwa nyuma ya timu yao kuhakikisha kwamba mnyama Simba analibakiza kombe la shirikisho barani Afrika katika ardhi ya Tanzania kupitia visiwa hivi vya Zanzibar. Sasa kwa dakika kadhaa pengine ni kupitishe tu kwa mashabiki wenyewe kujua shauku yao, hamu yao kuelekea kwenye mechi hii, lakini pia matumaini waliokuwa nayo kwa mnyama Simba kubeba ndoo katika siku hii ya leo. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo yako bomba kabisa. Zanzibar imetaradadi, tuna shida na kombe kwa sababu hili kombe lina ratiba ya siku 5, ratiba ngumu. Kombe hili leo linatakiwa lilale Ikulu ya Zanzibar, kesho likalale Ikulu ya Dar es Salaam kwa Mama Samia, kesho kutwa linatakiwa likalale makao makuu ya nchi Dodoma. Hiyo siku ya 4 linatakiwa likalale Chato kwa Mzee Magufuli. Likitoka Chato, ratiba sasa ya 5, kombe ndio linakuja kwa wahuni, kuja kwa wahuni.
Bwana, hiyo ni ratiba, na ratiba hiyo iliyotolewa hapo ni kwa sababu wana uhakika kwamba kombe hili linabaki. Yuko mwamba hapa kashika senene mkononi, hii ikimaanisha kwamba katoka nao Bukoba, Rio de Janeiro. Bwana, mambo vipi?
I say I am good, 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 good. Alikisasu haku, alikisasu haku.
Hebu waambie watu wa Bukoba kwamba umeshafika hapa na hali ikoje mpaka sasa.
Nawapa kwa kilugha kile kile. Abantu ba Bukoba babunazi bunazi Kasambya Mtukula. Nako vile Zanzibar, ombisi wa bia Zanzibar, amani imetulia, amani etulie, elinkensene ne bojo nenula amani. Oh, bojo, bojo, bojo. Amani ya lungi. Hii tunabeba. Egintwetweka. Egintwetweka. Hii tunabeba.
Bwana, umesikia ile vibe la mashabiki wa Simba? Hilo ndio vibe la mashabiki wa Simba. Mambo vipi?
Poa.
Uko vipi?
Niko freshi. Nasema bila kuchoka. Na kwa majina naitwa Saidi Kikuji Chuma, nawakilisha tawi la Wekundu wa Usambara Lushoto Tanga. Nimekuja Unguja na kapu hili hapa kwa ajili ya kubeba makombe. Tumezoea kuona ile kapu la magoli. Leo tuko na kapu la ubaya ubwela kwa ajili ya kubeba kombe tu, hakuna kitu kingine. Na tunasema hivi, dhamira imepanda, msuli tumefunga mkanda. Na hili jambo tunasema utawala, kila mtu atawale pande zake, wala pande zao kule Berkane, na sisi tuko pande zetu za Amani. Nakumbushe watu, huu uwanja wa Amani ndio umetupeleka fainali kupitia goli la Jincha Zawa tulivyocheza na Stellenbosch. Sasa nasemaje? Sisi tumekuja hapa sio kwa kubahatisha. Tumekuja kwa ajili ya kubeba kombe, tumekuja kwa ajili ya kuheshimisha nchi, tumekuja kwa ajili ya kwenda kubeba kombe ili tukacheze Super Cup na bingwa mwenzetu ambaye atapatikana kati ya Piramidi na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo nawaambia watu leo tumekuja kubeba kombe, hamna mjadala mwingine. Umeona jezi yangu hii hapa imeandikwa kabisa fainali tarehe 25 hapa Amani. Na kikubwa zaidi, mgeni rasmi wa mashindano yani wa mechi hii hapa ya leo ni Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Hussein Ali Mwinyi alialikwa na watu wa Simba. Kama angeona wasiwasi angetoa sababu zozote, lakini aliona kabisa hawezi akaibishwa. Kwa hiyo uhakika wa kwanza ndio huo, na yeye mwenyewe kaweka mlungula sawa, kwa kuona hivyo kwamba heshima kwamba leo atashika kombe kabla hajaletwa Ikulu kwake, kwa sababu litaanzia Ikulu kwake.
Yes, na huyo alikuwa ni Alwata Ngoda pale Zanzibar Amani. Yuko na mashabiki kutoka Bukoba, Rio de Janeiro of Africa, wengine kutoka Lushoto pale Tanga. Kwa hiyo mashabiki wako kila kona, ni kila mkoa. Tukisema kwamba ni Tanzania na East Africa kwa ujumla leo inasimama kuiombea Simba iweze kushinda. Hayo ndio mambo yenyewe, eh?
Msikia ratiba hiyo?
Ratiba sasa kwenye ratiba yao pale kuna siku moja ya mashabiki social wote kupumzika na sisi. Kwa hiyo tuongeze siku ya 6.
Ehe. Tunaongea siku ya 6 hiyo kupumzika.
Ikasema siku 5.
Shabiki sosho wote wanapumzika
Ni siku ya 6 Ijumaa au Jumapili tupumzike sisi.
kwa shughuli nzito.
Likishatoka huko
Ikishatoka ila siku ya sita ya mashabiki sosho wote kupumzika.
itakaporudi sasa, hapo ndo tutapumzika sasa. Ruksa mashabiki kupumzika sasa.
Sawa, shukrani sana. Sasa tukisema ni Tanzania nzima tulikuwa tunamaanisha. Na sasa tukajiunge pale Arusha kwa wana mwenzetu Ramadhani Mvungi pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, na wao wana kipi cha kutuambia? Yes, bado hawako, lakini muda sio mrefu tutajiunga nao. Tukisema Tanzania nzima tunamaanisha mikoa yote. Leo tupo hapa kwa ajili yenu. Kila shabiki sosho hakikisha haupitwi, na ikifika pia saa 10 ndio babu kubwa, yani leo usikose hata iweje. Abu.
Jua mkuu wa mkoa wa Arusha ni mmoja kati ya walezi wa klabu ya Simba ambao alijitolea hata wakati yuko hapa Dar es Salaam.
Asante. Yuko hapa Dar es Salaam. Yes.
Kwa hiyo unaposikia kwamba Ramadhani Mvungi yupo na mkuu wa mkoa Paul Makonda, unajua kabisa kuna kitu hapa lazima.
Inabidi kidogo Kuna jambo.
Kwanza nilisikia juu juu, natamani kweli kweli ili jambo alizungumze kiundani. Nasikia kuna party endapo Simba akishinda. Hadi kuna party leo wanakula bata watu wa Arusha.
Kwa hiyo siku zitakuwa nyingi sana bwana.
Unajua Arusha moja kati ya mikoa ambayo iko busy muda wote. Na aliwahi kusema pia hata RC kwamba watakuwa busy kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kama una jambo lako ulipeleke mapema.
Sawa.
Sasa miongoni mwa mambo hayo itakuwa ni shughuli hiyo.
Arusha tutarudi baadaye. Sawa. Lakini kwa sasa tuende kwa mwenzetu Kaseme pale Mtwara, naye akatuambie mashabiki sosho wanasema nini, maandalizi yakoje, ule hamshamsha kuja kushuhudia mchezo saa 10 kamili wana hali gani? Mtwara kuchere.
Naam, katika kuelekea mchezo huu wa Simba ambapo leo hii jioni matarajio ya mashabiki na wapenzi wa soka wanasubiri kwa hamu matokeo mazuri, hasa katika kuhakikisha kwamba ushindi wa Simba unabakia nchini Tanzania. Hapa nipo katika kijiwe cha Mkanaledi, kijiwe ambacho kama mnavyoona mashabiki wamejikusanyika hapa mapema ili kutizama namna ambavyo Simba wanavyokwenda kutoa ubingwa katika mashindano haya. Lakini sasa nitazungumza na baadhi ya mashabiki nao wanazungumziaje kuelekea mchezo huu. Karibu brother, jina lako nani? Hebu tuambie matarajio yako ya mchezo wa leo.
Kwa jina naitwa Zuberi Mohamed Zuberi, msemaji wa matawi ya Simba mkoa wa Mtwara na kanda ya Kusini. So niseme tu kwamba kuelekea mchezo wetu wa leo huu tuna asilimia 100 kwa maana kuweza kutoa ubingwa, kwa sababu timu imejipanga, benchi la ufundi limejipanga, lakini vile vile sio benchi la ufundi tu, washabiki, wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba yani duniani kote. So nguvu zetu zote tumeelekeza Zanzibar kwa ajili ya kuchukua ubingwa huu kwa mara ya kwanza, na nafikiri tunakwenda kutengeneza historia mpya kwa maana fainali ya kwanza tulicheza pale mwaka 93 na fainali hii tunakwenda kucheza Zanzibar, na ndio maana leo nimevaa hii. Yani hii inadhihirisha kwamba hii ni Tanzania moja, Zanzibar ni Tanzania na Tanganyika ni Tanzania. So kwa sisi washabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba wote tumetulia, na mimi timu technically, yani kila kitu kiko sawa sawa. So niseme tu kwamba wale ambao wako amani na wale ambao tuko huku wote kitu kimoja, kwa maana tunasema Simba nguvu moja. So nichukue fursa hii kuambia wana Simba wote duniani kwa ujumla, leo tunakwenda kuchukua ubingwa na tunakwenda kutengeneza tunaenda kutengeneza historia kubwa pekee katika nchi, katika ardhi hii. Mimi naongea Zuberi Mohamed Zuberi, msemaji wa matawi ya Simba kanda ya Kusini, na washabiki wote wa Simba kama unaweza kuwaona, na pekee nimehakikisha washabiki wa Simba wamepata kadi karibu za washabiki karibu 3800 kwa kwenye kanda ya Kusini.
Asante sana, asante sana. Brother, unadhani magoli mawili yanakwenda kupinduka?
Magoli mawili yanapinduka bila wasiwasi wowote. Magoli mawili yanapinduka zaidi ya tatu au manne, tunawapiga wale jamaa, hamna wasiwasi. Sisi tuko vizuri wana Simba, na kikubwa ninachowasihi Watanzania wenzangu, tuiombee Simba nia moja, tuombee dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuchukue ushindi ili tuwepe heshima Mama Samia kama ni rais wetu wa Tanzania.
Naam. Watazamaji wetu hao ni mashabiki wa kijiwe cha Mkanaledi. Tunawasikia namna ambavyo wanakuwa na matumaini ya mchezo wao wa leo. Blaza, niambie matarajio yako ya mchezo wa leo ikoje?
Matarajio yangu mchezo wa leo utakuwa ni mzuri sana kupitia kwa kocha Fadlu Davids. Tutampongeza sana kama tutachukua ile kombe, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ikombe tulichukue. Wana Simba wote tufurahi na kuwa Simba nguvu moja.
Ni matarajio ya mashabiki wa Simba hao, lakini vile vile hapa tunao mashabiki wa Yanga. Brother, hebu niambie shabiki wa Simba, niambie nini matarajio yako ya mchezo wa leo na kwa ujumla unauonaje ukizingatia kwamba Simba wameweza kupoteza mchezo wa kwanza kwa mabao 2-0?
Matarajio yangu, natarajia Simba leo tutaonyesha kitu kimoja cha ajabu sana. Natamani nipindue meza nikiwa Zanzibari, apigwe mtu goli 4-0 ili ushindi ubaki Tanzania. Hatutaki matatizo na mtu na hatutaki usumbufu na mtu wowote. Napenda kuwaombea dua wachezaji wangu na uongozi wangu ili wawe clear, ili watavyoingia mchezoni basi watoe stress ili wao waangalie kitu kimoja kichowapeleka uwanjani ni mpira tu.
Naam, hawa ndio mashabiki wa Simba katika kijiwe hiki cha Mkanaledi hapa mjini Mtwara. Kumbuka kwamba ni bado mapema, mchezo huu unachezwa saa 10 jioni, lakini wamejitokeza kwa wingi wao na hapa walipo wanatizama TV, wanatizama namna maandalizi ya mchezo huu yanavyoendelea huko Zanzibar. Kutoka Mtwara, mimi naitwa John Kasembe, niwarudishe studio tuendelee na matangazo haya, tutawajuza hapo baadaye na tutarudi tena kutizama je, matarajio ya mashabiki hawa yametimia baada ya mchezo huu.
Yes, huyo kwa mwenzetu ni John Kasema kutoka pale Mtwara. Shukrani sana kwako na mashabiki wote social hapo Mtwara Mkanaledi. Lakini sasa tuende kule Arusha kwa mwenzetu Ramadhani Mvungi pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, na wao wana kipi cha kutuambia mashabiki social na wana Simba wote kwa ujumla.
Naam, ndio zilibaki siku sana, sasa ni muda mchache tu kuelekea katika fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni jijini Arusha, na niko moja kwa moja hapa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Kama inavyojulikana kwamba Arusha huwa hakunaga jambo dogo, na bila shaka RC Makonda kuna jambo atalizungumza hapa kwa matokeo ambayo yatajitokeza leo katika uwanja wa Amani huko visiwani Zanzibar. Ikumbuke kwamba ni fainali ya pili ya kombe la shirikisho, Simba na Berkane. Karibu sana mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, utuambie unatazamaje mtanange huu wa leo na watu wa Arusha na Tanzania unawaambia nini?
Moja ni kwamba michezo kwa mkoa wetu wa Arusha tunatafasiri kuwa ni uchumi, na kila kiongozi angetamani mtanange huu ufanyike kwenye mkoa wake, maanake mahoteli angeweza kujaa, sehemu za starehe zingeweza kuwa na watu wengi, lakini vituo vya mafuta vingeweza kuuza mafuta mengi ya kutosha. Kwa hiyo kwetu sisi tunaotazama huu mtanange si tu kwama sehemu ya watu kuburudika, bali sehemu ya watu kuongeza mapato yao kutokana na shughuli za kiuchumi zinazoletwa na wageni wanaokuja kuangalia mashindano hayo.
Na bila shaka kuna ahadi sisi tumezoea Arusha hapa kuna mambo huwa kemkem yanavyojitokeza, matukio ya kitaifa. Kuna ahadi tofauti tofauti ambazo umekuwa ukizitoa na matukio ambayo yamekuwa yakijiri hapa Arusha katika huu mchezo, nini ambacho unaweza kukiahidi?
Kwanza nitamani mchezo huu uchezwe usiku, manake hapa palikuwa patoshi hapa, tungefunga skrini moja kubwa sana la kuwafanya wananchi wa mkoa wa Arusha tuangalie mashindano haya au mapambano hili kwa pamoja. Lakini kwanza tunaombea kila laheri Simba. Wametupa heshima na si tu Tanzania inatazama uwanja wa Amani Zanzibar, bali Afrika na dunia sasa macho yote yako Zanzibar katika uwanja wetu Amani. Lakini la pili, katika mashindano haya tunatamani kombe libaki Tanzania. Ni ndoto ya Watanzania wengi, hata Wanayanga wanatamani kombe libaki Tanzania. Kucheka kwako ni ishara ya kwamba na wewe unatamani kombe libaki Tanzania.
Nikiwa kama Mtanzania mzalendo.
Ni swala tu la wakati. Kwa hiyo kombe hili likifanikiwa kubaki katika nchi yetu ya Tanzania ni heshima kwa rais wetu ambaye ameendelea kuwa chachu na mwenye hamasa kubwa katika mashindano haya kufikia hapa tulipofikia. Lakini ni heshima kwa viongozi wetu wa Wizara ya Michezo mpaka rais wetu wa TFF kwa kazi kubwa nzuri wanaoendelea kuifanya, ndugu yetu Karia pamoja na katibu mkuu mtendaji. Lakini mwisho nimalizie tu kwa kusema ahadi yetu wana Arusha, kama kombe likibaki Tanzania, maana yake tutakuwa na paredi ya aina yake katika mkoa wetu wa Arusha. Tutaomba uongozi wa Simba utuletee kombe lake hapa Arusha, tulipokee, Tutakuwa na paredi ya farasi, paredi ya pikipiki, tutakuwa na maonyesho ya magari, lakini mwisho yote tutakula nyama na wachomaji watakuwa ni wanayanga, kuhakikisha kwamba Yanga inaingia jikoni kuchoma nyama vizuri, ili wanasimba wanapokula wanakula kwa furaha kubwa zaidi.
Tanzania na Afrika, mmemsikia mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda akizungumzia na akitoa ahadi yake kwa ikiwa Simba ataibuka bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu, kile ambacho kitatokea Arusha kwa watu kula nyama na kufanya paredi. Lakini kubwa zaidi, mashabiki wa Yanga ndio ambao watakuwa mstari wa mbele katika kuwachomea kitoweo hicho cha nyama mashabiki wa Simba ambao watakuwa wakisherekea.
Na ofisia ni kwamba tu ukiona Simba hajachukua kombe, manake Yanga hayuko tayari kwenda jikoni kuchoma nyama.
Jingine hilo ndilo analomalizana nalo kwa sasa hivi. Basi mimi sina la ziada, tuachie hapo na ahadi hiyo ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, ikiwa kombe litabaki katika ardhi ya Tanzania. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa katika matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Arusha studio.
Yes, shukran sana Ramadhani Mvungi pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda. Tunaweza kusema ahadi, lakini mwisho wa siku tunasema wote bado tunaombea kombe libaki hapa ili liweze kutembea mikoa na mikoa, liende Arusha zikafanyia paredi ya farasi, mapikipiki, maonyesho ya magari, na mwisho wa siku wote tukale nyama kwa pamoja.
Yaani sisi kama mashabiki tumemaliza eneo letu, alafu imebaki sasa hao wachezaji, benchi la ufundi kuhakikisha kwamba hii nyama tunaenda kuila Arusha.
Kwenda kumaliza. Unajua sasa hapo kuna hela, alafu kuna nyama.
Hii nyama twende tukae.
Mwili unajengwa
Tuongee vizuri na Nkali.
kwa chakula.
Hii tuongee vizuri na Nkali, sisi ndio mashabiki, wasisikie. Sisi ndio mashabiki social.
Kwa hiyo babu atupige kula nyama.
Nyama Arusha.
Babu amesikia.
Amesikia?
Hamna isha hiyo.
Arusha.
Kwa hiyo sasa nafikiri babu, kwa mashabiki social mpaka sasa hivi tuna hadi mbili.
Nyama. Ndio.
Tuna hadi mbili mpaka sasa hivi mashabiki social. Kwa hiyo labda tukimalizia kabisa tuambie kwamba tuende Dodoma kwa mwenzetu Ahmadi Ali, na yeye atuambia Dodoma mji mkuu wana kipi cha kutuambia. Tunagusa leo kidogo kidogo kila mkoa.
Ndio wenye nchi bwana.
Tutakuja naye muda sio mrefu.
Ahmad Ali.
Unajua kwamba sasa ndio wamefungua sasa hivi Shabiki Social pop. Zile sifa tatu za kuwa Shabiki Social muhimu sana kuzifahamu.
Yes, tunamkumbusha tu Shabiki Social, kama ndo mara ya kwanza sasa unakiangalia kipindi hiki ama ndio kwa mara ya kwanza unatuona hapa, mimi pamoja na Irene Aule, jina langu ni Abu Yusuf, nikukumbushe tu.
Yes.
Lakini Shabiki Social ni kipindi maalum kwa ajili ya kukumbusha wewe shabiki kwamba una jukumu kubwa la kufanya. Jukumu lenyewe ni uzalendo, na hiyo ni moja kati ya sifa zile tatu ambazo sisi mashabiki social huwa tunazileta hapa.
Yes.
Na sifa ya kwanza ndio hiyo, uwe shabiki. Sifa ya pili uwe mwanajamii, na sifa ya tatu uwe mzalendo.
Uwe mzalendo. Yes, hapo sasa kwenye kuwa mzalendo tunarudi mji mkuu pale Dodoma, na wao tuambie wazalendo wanasemaje juu ya mchezo huo baadaye saa 10 kamili.
Ndio jambo la msingi.
Shukrani sana. Na mji wa Dodoma ni moja ya mikoa ambayo na yenyewe wakazi wa eneo hili ama wakazi wa mkoa huu wanasubiri kwa hamu sana kujua kile ambacho kitatokea siku ya leo. Tunafahamu kabisa mashabiki wa Simba na Yanga ndio wapinzani wakubwa, lakini leo hii tunakwenda kwenye shirikisho. Kwa hiyo mkoa wa Dodoma ni moja ya mikoa ambayo na wenyewe wanatamani kufahamu nini hasa kitajiri. Lakini hapa tuko katika eneo la Nkuhungu. Eneo la Patrona ni moja ya maeneo ambayo wakazi wa Dodoma hupenda kufika hapa na kushuhudia kile ambacho kitafanyika ama kile ambacho kinafanyika hususani mashabiki wa soka hapa nchini. Kwa hiyo tumefika hapa na tutazungumza na baadhi ya watu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kushuhudia. Tunawaona kabisa wanasubiri kwa hamu kubwa sana kufahamu nini hasa ambacho kitajiri, na sisi tunataka kufahamu nini hasa matarajio na maoni yao kwa ujumla wangu, kwa ujumla wao. Jina langu ni Joyce Mwakalinga. Basi tunakutana nao hapa na tunapata kufahamu nini hasa wanatarajia. Unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey Sita.
Ehe, tuambie mtanange wa leo, nini hasa matarajio yako na una kipi cha kuwaeleza Watanzania kwa ujumla?
Watanzania leo wafurahia ushindi, kuna goli 4 kwa sababu hiyo kitu imeshaandaliwa. Watu tumetoka toka mbali, tuko hapa tunafurahia Watanzania. Mwaka 93 tulikosa kombe kwenye fainali, tulikosa kombe.
Leo rais wa Zanzibar tunataka kumfurahisha leo. Rais wa Zanzibar mwaka 2025 atafurahi, rais wa Zanzibar atafurahi, na tunampa salama Makarume aone kombe letu wa Tanzania. Asante.
Ni Geoffrey Sita huyo. Mtuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Noel Mazengo.
Unaitwa umeumia sana, umeumia sana na kipi?
Naumia sana mtani kujitapa kana kwamba wanakwenda kuchukua kombe kwenye ardhi ya Mama Karume. Mama Karume ni Yanga, Mama Karume ni Yanga. Hatuwezi kuruhusu kwamba mtani wetu achukue kombe mbele yetu. Tatizo ni moja, tatizo sio Berkane, tatizo ni sisi. Yaani Berkane wanaweza wakafungwa, msiba tunaachiwa sisi. Nani anataka kulia ardhi ya nyumbani? Nani anataka kulia ardhi ya nyumbani? Hatuko tayari, hatuko tayari. Na sisi ndio tumewakaribisha Berkane. Jana Berkane wameingia uwanjani, tukawaonesha engo zote. Kwa hiyo dawa zote tumeshang'oa. Wanayanga karibuni, tuko la patrona hapa.
Lakini tunaambiwa, tunahamasishwa tuwe wazalendo. Iwe hilo unalizungumza vipi?
Uzalendo ni kwenye afya, elimu na maji, sio Simba. Mimi nakwambia uzalendo.
Anatuharibia shughuli, anatuharibia. Leo nakwambia Kwa majina naitwa Kalebu Maganga.
unaitwa nani kwanza wewe?
Tupo la patrona hapa leo. Shahidi mtakuwepo. Nyie siasa mpo hapa. Hakika yani kwa wote ipo vizuri. Hapa tunashinda. Tunabeba hii, tunabeba na hakika.
Yeah, shukran sana Joyce Mwakalinga hapo Dodoma, na wote tumeweza kushuhudia wote ambao wako tayari, lakini mwisho wa siku tunasema Shabiki Social. Bado tunaendelea, twende kwingine. Yani leo tunagusa kila mkoa. Karibu sana Shabiki Social, tuko hapa kwa burudani. Karibu.
Waswahili wanasema usiku wa deni haukawii, na hatimaye leo hii mchezo wa marudiano kati ya Simba wakiwa wenyeji wakiwakaribisha RS Berkane katika dimba la Amani huko mjini Zanzibar siku ya leo yametimia. Na hapa ni jijini Mbeya, katikati ya jiji hili nakutana na baadhi ya wadau na wapenda soka, hasa mashabiki wa timu hii ya Simba. Wao wanayo mengi ya kuzungumza kuelekea mchezo wa leo, wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo uliopita katika jimbo la manispaa ya Berkane huko nchini Morocco. Lakini nao baadhi ya wadau hapa wenyewe wanazungumzaje kuhusu mchezo wa leo? Habari ya saizi?
Salama.
Ndio. Karibu na tuambie mchezo wa leo unaozungumziaje?
Mimi naitwa Baraka Mbwiro, ni shabiki wa Simba. Mchezo wa leo naona ni mzuri na tuna furaha kwa sababu ni mara ya kwanza Simba kufika kwenye hatua hii. Lakini leo hii tunaiombea Simba awalau kipindi cha kwanza kinavyomalizika sisi tumesharudisha goli zao mbili na tunatafuta magoli ya ushindi. Na naamini kombe litabaki Tanzania.
Huyo ni mmoja. Tunaye mwingine hapa pengine. Unaitwa nani ndugu yangu, natuambie mchezo wa leo?
Mimi naitwa Albert Mwakipesile. Sisi Simba leo ni lazima tushinde kwa sababu hatuna cha kupoteza. Tuko nyumbani. Tulienda kwao wakatupiga mbili. Na wanakuja kwetu tunawapiga tatu. Yaani kombe lazima libaki. Simba hatuna namna kwa sababu mpira huwa ukija nyumbani kwa Simba kawaida yetu kupindua matokeo. Kwa leo sisi tunapindua meza. Leo Zanzibar, yani leo Zanzibar kutakucha leo.
Huyo ni shabiki mwingine, lakini naye mwingine hapa pia. Hebu tuambie kidogo ndugu yangu, mchezo wa leo kwa namna gani kama mashabiki wa Simba mmejipanga kupindua matokeo?
Jina langu naitwa Kenneth Ngelesi na ni mshabiki na mdau wa mpira, lakini ni shabiki pia wa timu ya Simba. Ukizungumzia mechi ya leo dhidi ya RS Berkane na Simba, mimi naamini Simba itashinda kwa sababu kwa historia inaonyesha tulishacheza miaka 93 kombe likaponyoka, lakini kwa mwaka huu naamini. Nakumbuka ndugu mtangazaji, kumbuka kuna kauli inasema ubaya ubwela. Ubaya ubwela ni kauli mbiu ambayo imekuwa ikitumika mara nyingi na matokeo yameona. Kwa hiyo mimi naamini sherehe ipo na tunaendelea kushangilia. Simba anachukua ubingwa licha kwamba Berkane ametangulia kwa goli mbili, lakini imani yangu Simba anashinda.
Kwa mwisho, kwa kifupi sana ndugu yangu, hebu tuambie kidogo mchezo wa leo.
Leo ndio leo. Naitwa Rusajo Mwamfupi, katikati ya jiji la Mbeya. Leo washabiki wa Simba muwe na amani zote, leo kombe linabaki hapa. Yaani ubaya ubwela mnaosikia ubaya ubwela ubaya ubwela, sasa ndio ubaya ubwela, mtajua kwamba Simba ndio timu aina gani. Hawa Berkane tunawagonga kipindi cha kwanza goli mbili, kipindi cha mwisho tunamalizia. Kwa kombe linabaki hapa, niwatie wasiwasi wote, muwe safi kabisa. Ni umu tu sasa hivi, ni umu ni kwambamba.
Okay, naam. Hao ni mashabiki wa soka hapa jijini Mbeya wakielezea ni kwa namna gani wataweza kushinda mchezo wa leo Ambao utapigwa majira ya saa 10 za jioni. Kutoka hapa Mbeya, naitwa Kakuru, kwenu studio kuendelea matangazo.
Asante sana Kakuru. Yes, na hao wana Mbeya tumeweza kuwasikia pale Arusha, tumeweza kuwasikia Mtwara na mashabiki social wote tunawaambia shukrani sana kwa kuwa nasi kuanzia ile saa 7 kamili, lakini tunawakumbusha tu ni fainali ya pili saa 10 kamili Azam Sports 1. Usibanduke muda huu, mtumie rafiki yako message aweze kuwataarifu mashabiki social wote. Uzalendo kwanza. Abu, tumalize.
Ndio jambo la msingi. Ndio jambo la msingi. Kumbuka pia page zetu ama zile kurasa zetu za mitandao ya kijamii ni @AzamTVSports. Tuandikie pale maoni yako na sisi tutasoma kama ambavyo tumepitia maoni mengine katika page tofauti tofauti ambazo tulikuwa tukiziangalia hapa kwenye Shabiki Social.
Yes.
Yes.
Hatuachi kinyonge. Wana Simba kidedea, kidedea, nani kidedea, kidedea, shabiki kidedea.
Tunaenda Arusha.
Tunaenda kula nyama kidedea.
Arusha.
Shukrani sana, shukrani. Kidedea.